Hivyo. Sawa? Tulia, usiogope. Nisikize nikwambie. Mimi hapa ndani. Nimekuja kwa jambo hili moja tu. Sawa? Yaani hapa nataka kulala na wewe. Sasa uchague mawili kati ya haya. Ulale na mimi hapa au uondoke kwenye hii nyumba. Sawa? Maana hata mamako hayupo hapa sasa. Sawa, mkubali.
Hapana, mimi nakuheshimu, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Wewe bwana, unaheshimu mimi baba yako? Mwacha bwana mambo hayo bwana. Sawa? Sogea hapa basi. Wewe unaogopa nini wewe? Nisikiza, mimi nitakuongeza mshahara. Sawa? Utakuwa viwango viwango, nitakutafutia pesa nyingi. Sogea, sawa? Nisikiza.
Kiduchu. Kiduchu.
Mama.
Abe. We Kiduchu, muda wote mimi nagonga mlango kumbe ulikuwa umelala.
Sijasikia kabisa, maana niliamka asubuhi sana. Kwa hiyo nikaona huu ndo muda mzuri wa kupumzika.
Haya basi jiandae uende ukapike muda huu.
Sawa dada, nakuja.
Haya.
Sikiliza nikwambie kitu. Mimi na wewe bado hatujamalizana. Yaani mimi bado, yaani ni mani tu mani mpaka nikukule.
Vumilia mama, kiduchu yo.
Vipi ndugu yangu, shemeji anaendeleaje?
Kwa sasa bado amepumzika. Tangia nilipomwacha muda ule hajaamka bado. Kwa hiyo nimetoka mara moja nije kumtafutia vitafunio, nichukue na viunga nikamkorogea hata uji.
Unajua kaka, wewe una moyo sana. Kama ningekuwa mimi, hapana, yule mwanamke ningeshapiga chini kitambo, kwa sababu anakufanyia mambo mengi.
Duli, unajua upendo wa dhati wala hauangalii makosa, hauangalii mapungufu na wala hauangalii mtu amefanya mangapi. Mimi nampenda sana yule mwanamke. Kwa hiyo hayo anayofanya au ambayo ameshafanya, kwangu naona ni masuala madogo tu ambayo yanaweza kuvumilika. Unachotakiwa kufanya ni kupima upendo wako na yale ambayo anayafanya, kipi kina nguvu.
Ila kuna jambo moja mimi natamani kukuambia, lakini naona haitokuwa vizuri sana kwa upande wako na nifezea.
Kuna jambo gani jipya ambalo utaniambia mimi silijui? Kuna kitu gani ambacho utakisema mimi sijai kukisikia? Watu wanasema sana kuhusiana na upendo wangu kwa mwanamke, lakini mimi nimeziba masikio, au akiongea linapita huku linatoka linaenda kule. Wala sijali, sijawahi kufikiria hata siku moja kwamba naweza nikamwacha mwanamke yule kwa sababu ya maneno ya watu. Hilo halipo.
Tukio lilotokea jana mpaka nakufuata kule na kuleta pale, ujue mwanamke wako amefanya kitendo cha unyama sana. Ameenda roji na mwanaume mmoja, lakini baada ya kufika kule baba kakutana na njemba saba kali zaidi, wamemuingilia mbele na nyuma, njia zote. Watu wamepita mpaka barabara ya vumbi. Kaka, una moyo peke yako, na yule mwanamke wako sasa hivi amekuwa burudani kwa wote. Watu wanalambita kama buyu wa vinta.
Wewe haya maneno umeyatoa wapi?
Kaka, mimi nina watu. Unachotakiwa wewe uishi na watu vizuri. Kuna sehemu anauza nyama kilo moja kwa 1000. Alafu isitoshe, baada ya kumalizana naye wakampakia kwenye gari wakamtupa pale akiwa uchi wa mnyama. Kile kijola tu amemuhifadhi tu. Kwa ndugu yangu, achana na yule mwanamke.
Unajua siku zote Waswahili wanasema mchawi ni ndugu yako wa karibu. Mwanzoni uliponiambia unataka kuniambia jambo, Mimi sikutarajia kama ulikuwa unataka kutamka maneno kama hayo. Pengine ningefikiria labda maneno kama hayo ningeyasikia kwa mtu wa mbali, lakini wewe wa karibu unakuja kumzushia mwanamke wangu mambo ambayo hata hayapo. Hivi unafikiri angefanyiwa matendo kama hayo, mimi nilivyomchukua nikaenda kumuogesha na kumweka akapumzika ndani, nisingetambua? Wakati mwingine usijifanye mahususi kwa mambo yasiyokuhusu. Na ubinadamu siku zote ni kazi, na kama huwezi kujishikilia kama mtoto wa kiume, wewe utakuwa ni aina gani? Unakuja hapa unakaa unaanza kuniambia habari za mwanamke wangu, au unamtaka? Sikiza nikwambie Duli, hakuna utakachokisema kitabadilisha maamuzi yangu kwa yule mwanamke. Ni mwanamke ambaye nampenda kwa dhati, hata itokee nini, hata ingekuwa ni kweli kwamba kafanyia hicho kitendo, mimi bado ningempenda, kwa sababu upendo wa kweli uko moyoni na sio upendo wenu nyinyi wa mdomoni mdomoni tu. Na siku nyingine naomba usirudie tena kumzungumzia mwanamke wangu vibaya.
Penzi langu mimi kwa wengine unalisambaza. Mengi naficha naficha, mengi nayoyaona, yani naficha naficha.
Kweli sikio la kufa alisikii dawa. Huyu jamaa huyu, yule mwanamke atakuwa kamloga bila kumwahi. Haya, mimi nipo hapa.
Mama mtu, zingatia basi za jelo jelo hapo, au sio mwanangu? Weka za jelo jelo mama mtu hapo.
Mbona zingua Kiroba mwanangu? Vajelojelo toka mimi nikaweka vajelojelo hapa.
Hata mimi mama mtu mwanangu nanikazia kweli za jelo unashindwa kunipimia wewe.
Alafu sitaki kunitibua. Nishakwambiaga Kiroba, nikiwa kazini nipo kazini. Mambo ya mapenzi nyumbani, ubaba kombolela nyumbani sio kazini.
Sema wewe jao sana mwanangu, yule demu anazingua. Sema baridi pima hizo za bukubuku. Oa, sikiliza sasa mwanangu, vipi? Tunaruka kwenye mdundo au vipi?
Oya si mdundo bila kuchoka.
Oya wengi chula kama wote afu leo tunaenda kufokoa mwanangu, tunatembea ni mwendo wa ndole.
Oya sasa sikia mwanangu, mtoto Magolide kanipanga. Chura kibao, watoto shindili.
Eh?
Kumaanisha nini?
Hii biashara unaifanya wewe hii una kibali.
Kwa hiyo taina mnataka kibali.
Alafu nyinyi ndio wale sisi tukipata ajali baada ya kutusaidia mnaanza kusema mitano tena, mitano tena. Sasa hapa nakuchukua wewe na naondoka huko ili siku nyingine akili iwe kumkichwa. Sawa, ushanielewa eh? Kuna mawili, kifungo cha miaka 5 au faini ya milioni 10. Haki zote zimehifadhiwa. Pelekesha hivi huko.
Sikiza nikwambie kitu. Naomba nilegezee kamba afande, sawa? Mimi najua upo kazini na mimi nipo kazini. Wewe unatafuta na mimi natafuta. Kama vipi nikuzingatie niache mimi na kazi yangu. Mimi ndio maisha yangu nategemea hapa afande.
Sawa, sasa wewe unataka kusemaje labda? Yaani hapa umecheza kama JT. Hapa kama Sandeo. Watu maana tufungi. Sasa ninachokuambia kingine sasa. Wewe hii tabia ya kuuza uza vitu uache. Na ngoja kwanza niangalie, nikague. Afu hii gongo yako unajua hii ni kali. Wewe ndio unaipelekea watu sana wanakuwa wanaungua maini. Hivi hauna kambunda?
Sasa huko unakofika afande mbali nitakutiririsha. Usiniletee uchizi. Tushamalizana, wewe kama unataka kinywaji kunywa afu tambaa zako.
Sawa, kama una kambunda basi kapa kambunda okay, nafasi yake ukichukua wewe. Ila narudi. Sawa, nakukazia maana unajua watu wamepita wameniona hapa na ikazi. Narudi.
Umeamka? Vipi, unajisikiaje?
Kichwa kinaniuma sana.
Pole. Amka unywe uji. Naamini ukinywa uji huu utajisikia vizuri. Nimekuwekea na limao humu ndani. Najua kuna mengi yanaongelewa kuhusu wewe, lakini mimi sitaki kuamini hata moja. Masikio yangu yanakusubiri wewe mwenyewe, ila kwa hali ulionao sasa hivi najua hatuwezi kuongea chochote. Pumzika kwanza, ukishakuwa sawa ndio tutazungumza.
Samahani sana Pasa. Naomba unisamehe sana. Samahani.
Najua mwili wako umechoka, akili yako pia imechoka, na nafanya yote haya kwa sababu nakujali na nakupenda mpenzi wangu. Mimi ni wako tu na niko hapa kwa ajili yako. Kama kuongea, tutaongea wakati mwingine, lakini kwa sasa tujali kwanza afya yako. Sawa mama? Nakupenda.
Mengi naficha, naficha, mengi nayoyaona, yani naficha, naficha, so kama nashindwa sema, yani naficha, naficha, mengi nayoyaona, yani naficha, naficha, so kama nimeshindwa kusema.
Huyu atakuwa ameenda wapi?
Nilikuwa kwenye garden huko nje kwenye bustani naangalia mazingira usafi.
Sawa.
Alafu mke wangu, kuna jambo nimeligundua. Yaani huyu binti huyu anafanya usafi. Sijawahi kuzania kabisa. Yaani ukiangalia rika lake na kaumbo kake alivyo, anapiga usafi.
Mimi si nilikwambia wewe. Sasa kingine ninachompendea Kiduchu, ukimwelekeza mara moja tu basi haina haja ya kurudia mara mbili.
Yaani na kuna jambo nalifikiria mke wangu. Nafikiria sasa kama huyu msichana wetu wa kazi ataendelea kwa kiwango hichi, niko nafikiria hata mwisho wa mwezi tumuongeze kamshahara kidogo na viposhoposho kwa mbali. Apate vinyama nyama fulani hivi kaumbo kaje kaje, si unajua? Maana anachapa kazi, sikutegemea kabisa.
Sawa mume wangu.
Basi sawa, mimi naenda, nataka nijiandae kidogo niende kazini. Sawa, niende kazini na ila kwa kweli umenifurahisha. Kwa yule wa kazi. Umenifurahisha sana.
Naona leo umeamua kuja kunitembelea kazini kwangu.
Unajua, nilikuwa naandaa chakula nyumbani, nikaona sio mbaya kukuletea, kwa sababu hapa ni kaosh na muda mwingi unaotumia sana kukaa hapa, afu isitoshe kwa mama ntilie ni mbali, kwa hiyo sio mbaya.
Wala msingepata tabu. Mimi nimeshazoea hali yangu. Mara nyingi huwa nafanyaga kazi mpaka baadaye jioni ndo naenda kutafuta chakula. Lakini kwa saizi bado ndo kama unavyoona naendelea na kazi.
Hapana, nimefanya kwa moyo mzuri tu, wala hata sijahangaika.
Asante sana kwa chakula.
Lakini wakati mwingine nikuombe tu, wala usihangaike ndugu yangu.
Natumaini utaenjoy chakula changu.
Yaani kama ulijua, maana nilikuwa na njaa kweli. Nashukuru sana, asante sana.
Basi uwe na wakati mzuri.
Haya basi, nitakuhifadhia ile kontena lako utalikuta hapa.
Mimi naenda.
Haya, asante.
Zunguka round about, nipe mzuka Z A. Oya we.
We Kiroba.
Oya vipi mama mtu nipange?
Yaani umekalisha tu hapa baada ya kwenda kutafuta hela.
Issue nini mama mtu? Hela tafosi nitapata. So unajua one time moja.
Nisikize nikwambie kitu. Naomba ukatafute hela. Hela zako zishaisha. Kwa hiyo mimi sasa hivi siwezi kukulea wewe kama mtoto.
Kwa hela zangu kama zimeisha mama Kiduchu ndo unanifokea kama hivyo, afu unapiga tantalila nyingi, afu nje unajua mazingira kama hayo au kama.
Nisikize nikwambie kitu. Ninachotaka mimi uende ukatafute hela. Unakokwenda ukirudisha sura yako hapa uwe na hela. Vinginevyo na kutimua.
Poa baridi basi mimi ngoja nitaforce, afu kama vipi nitaleta mazingira. Usijali, yani kuna kama michongo michongo yangu hivi naisikilizia.
Yaani wewe kila siku michongo michongo. Mwisho atakuwa michongoma sasa. Maana wana umekalisha tu hapa gongo pana utafikiri kama kibaraza cha bunge. Muda wote nataka kulelewa tu na makiduchu hapa.
Poa mama mtu haina noma, ipingwe yani. Baridi.
Sasa nisikize nikwambie kitu. Naingia ndani. Nikikukuta hapa ujana kutafuta hela, basi utaniona mimi mbaya. Sijui umenielewa eh? Sasa fanya kiduku kaa shorwe.
Poa.
Naingia ndani, narudia tena, naingia ndani. Nikitoka bado umekalisha hapa, utanijua kama mimi makiduchu.
Hizi kelele za mbu nje ya neti hizi. Sema baridi. Zunguka round about.
Shikamoo shemeji.
Marahaba Kiduchu. Sasa Kiduchu, unajua dada yako leo hayupo eh? Si ndio?
Eh, hayupo.
Nilikuwa nataka siku ya leo sasa tutimize ile jambo letu. Eh? Nataka leo nilale na wewe. Sawa? No, Kiduchu usiogope. Eh? Usiogope kabisa. Na hili jambo yani kidogo tu, kidogo tu. Yaani na hapa hapa, yani tunafanya haraka haraka wala usijali, sawa? Dada yako hayupo leo. Sawa eh?
Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo.
Huwezi wapi bwana, kidogo kidogo bwana.
Mume wangu.